Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, nakutana na bro mmoja ambaye ni mshikaji ambaye watu wengi watakuwa wanamsikia lakini kama vile hawajawahi kumsikia kwa ukaribu zaidi. Bro, inakuwaje?
Yeah, bana fresh bro.
Kama kawaida.
Kama kawaida bro.
Bro, unaweza ukizungumziaje hii kitu ambayo tumekuja leo hapa kwa Raider Carpeting na Zuchu?
Da, hii ni kitu moja inaitwa kitu moja hivi amazing sana ni kwa watu, nadhani hata kuipata kwa watu nafasi kama hii ni machache sana, lakini kwa Wanyamwezi kama sisi tunaitendea haki na kuona tunaendelea kupata vitu vizuri kama hivi vinavyojitokeza yani. Yeah.
Watu wanazungumza kwamba sasa hivi Raider anafanya kazi sana za watu ambao wanatokea Wasafi kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa upande wako hii unaweza ukaizungumziaje hii?
Yeah, ni kutokana na wenyewe wanapenda vitu vizuri na sisi tunataka tuwatengenezee vitu vizuri, basi ndio maana tunakuwa nao pamoja. Sio Wasafi tu, tunapenda kufanya kazi sehemu zote yani. Wateja wote sisi tunahudumia kama wote yani.
Na hii ofisi ya ngapi kwa upande wenu?
Ya tuna ofisi nyingi nyingi, kuna ofisi ya sound, kuna ofisi ya ku upgrade, nadhani na hii hapa nayo itakuwa ni ofisi nyingine, sijajua ni ngapi, lakini kiufupi ziko ofisi nyingi kwa sisi hapa kwa hapa Dar.
Kwa hiyo lengo lenu hasa ni kufika wapi?
Ndio boss. Da, sisi tunataka tufungue branch mikoa yote boss, yani tunataka hicho kitu tunakivutia muda tu yani, kila kitu kitakapoa kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Raider Carpeting and Upgrade.
Raider Carpeting and Upgrade kama kawaida ndugu. Yani kama kuna watu huko wanahisi magari yao labda yako vizuri, lete hapa. Sisi tunakutilia umakini kabisa. Nadhani wewe mwenyewe umejionea baadhi ya gari zinazotoka, ukiingia kwenye peji yetu utaona vitu vizuri bro. Tunatengeneza seat, tunatengeneza bampa chuma, tunapiga rangi, tuna pimp, yani kila kitu kinakaa fresh. Nadhani wewe mwenyewe ukija utasahau gari yako. Yeah.
Baada ya kupata dili nyingi sana za watu ambao wanatokea WCB Wasafi, sasa hivi upande mwingine vipi kwa watu wengine ambao wanafuata huduma ama watu ambao wanatamani huduma zenu?
Yeah, hizo za Wasafi zinakuja tu, zinakuja na baadhi zingine zinakuja zaidi, lakini ishi kubwa wanaotusupport na tupa nguvu ni watu wote yani boss. Sio Wasafi tu, lakini ni watu wote bro. Yani kiujumla watu wote wanatupa support na tunawafanyia kazi zao nzuri. Basi wanapenda yani.
Kizungumzia kuhusu Zuchu, ni moja kati ya mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye sasa hivi yuko hot kweli kweli kwa wanamuziki wa kike ambao wanafanya vizuri Bongo. Kwa upande wako Zuchu, kwenye upande wa music industry, wewe kwa upande wako unaweza kuizungumziaje kwake?
Ya, kwa kweli sio siri anafanya kazi nzuri. Anafanya kazi nzuri, nadhani hata wewe mwenyewe umejionea, watu wote wamejitokeza kwa ajili ya kusapoti. Singekuwa kama anafanya kitu kizuri, sidhani hata kama ninyi wenyewe mngejitokeza hapa. Kwa kuwa anatengeneza kitu kizuri na tumemtengenezea kitu kizuri, ndio maana unaona watu wameapia na watu wanafurahi na watu wameshangaa muonekano wa Crazy Color ya gari yake. Of course ni kitu kimoja ambacho tulikuwa tunakitaka yani kitokee na kimetokea of course.
Kuna wanamuziki wengi wa kike ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi kuna kamsemo ambako kanasemwa kwamba kama sasa hivi malkia wa Bongo Flava ni Zuchu. Hey, kwa upande wako hii unaizungumziaje mzee? Unaweza kuamini hiyo?
Yo, ya bro, yani mimi mwenyewe ningefurahi kama ingekuwa msemo uendelee hivyo hivyo, maana anajitahidi dada, ni mdada mdogo lakini anapiga vitu yani kiasi kwamba vinakonga mioyo ya watu, wanaume kwa wazee, vijana kwa watoto, wote wanaburudika. Ni mziki ambao uko kiufupi katika mazingira mazuri yani. Yani muda wote unapenda unaosikiliza yani. Anajitahidi, namuombea dua Mwenyezi Mungu amjalie apige nyimbo nzuri zaidi ziendelee kupendwa na tupate riziki watu kama sisi. Akili.
Kuna wanamuziki ambao wa kike ambao waliwahi kufanya vizuri sana. Zuchu tumemwona tangu aingie kwenye industry sasa hivi kama miezi mitano hivi. Nazungumzia Nandy, Maua Sama, Vanessa Mdee, watu kama kina Lady Jaydee, watu wakina Ruby. Hii unahisi kweli Zuchu anaweza kuwakamata wale wote ambao walimtangulia na yeye kuwa malkia wa muziki wa Bongo Flava?
Ya, siku zote kinachotakiwa ni juhudi. Yaani juhudi kila mtu ndio inamweka mahali pazuri. Zuchu akijitahidi anakaza, wale Nandy anajitahidi anakaza. Ni kiufupi watu wanatengeneza vitu vizuri, nategemea sasa na vingine wafikiaje watu. Yaani ni kiufupi hao wote wanatengeneza vitu vizuri, nategemea tu ni wanapokelewaje huku. Wote wanasapotiwa fresh na kila mtu anachukua kwa time yake na kwa wakati ule ambao wanakuwa wametengeneza kitu kile. Yeah.
Baada ya Zuchu kutoa nyimbo mbili ambazo alifanya na bosi wake Platnumz, Maneno mengi yalisemekana kwamba kama Platnumz anatoa support kubwa hivi kwa Zuchu, na bi mama ambaye ni mama mtoto wake, namzungumzia Tanasha, alionekana kama kulalamika hivi kama support kubwa ambayo anapewa Zuchu kama yeye ndio alistahili hivi. Hii kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje?
Ile bro ni kazi, ile ni kazi. Kazi kama kazi lazima ibaki kama kazi. Yaani kwenye vile vitu bwana kuvizungumzia, mimi nachoona ni kazi nzuri tu na pale inatendeka. Hamna kitu kingine pale.
Kwa hiyo watu ambao wanasemekana, kwa sababu kuna maneno mengi ambayo yamesemekana hivi, mara Diamond kwenye video ile ambayo amefanya na Zuchu, kama kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vinaonekana inakuwaje, mbona Diamond amefanya hivi, mara amefanya hivi, maneno mengi sana yanasemekana. Hii bro.
Yani bro vitu vizuri lazima utafute, yani uvicreate. Unajua kitu kama hicho ili kitazamwe na watu lazima kiwe creative. So wale pale mpaka wanatengeneza vile, wanatafuta kitu kimoja hivi ambacho kitazamwe sana. Je, wamebuni nini? Wametengeneza kipi? Kipi kinastajabisha? Yani ile ni moja ya kazi. Kazi wanazotengeneza ndio zinazokubalika na watu wanazishangaa, wanazipendezewa. Basi kitu kizidi kuiti lazima kiongelewe mdomoni mwa watu. Yeah.
Tuachana hiyo, juzi kati tena ilionekana Platnumz aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ikiwa kama kuna ka message fulani alikaandika chini, akaposti kivideo ambacho kilikuwa kikimuonyesha Mimi Mars, mdogo wake Vanessa Mdee alikuwa akicheza wimbo wa Zuchu mpya, lakini aliandika caption fulani hivi akaonekana kama anamtamani hivi Mimi Mars kwamba anajiuliza mbona nimekosea timing wapi kukupata, kwa sababu anaonekana kama anamkubali fulani hivi, kama anampenda fulani hivi. Unaweza ukazungumziaje hii situation ambayo imetokea kwa Platnumz na Mimi Mars?
Yeah, of course hiyo kitu siwezi nikaizungumzia sana. Hiyo sijaiona na wala hata sijui kiufupi yani. Nahisi kama mtu amekiona kitu kizuri, wana nani tu watu wako huru kujibu vitu kama hivyo, lakini sina comment nayo hiyo. Yeah.
Kwa hiyo watu wengine wakasema kwamba Platnumz ndio alikuwa kama ndo gia zake hivi za kuanza anza. Yaani anaanza kama utani, kumbe ndo anataka kuingia mazima hivi.
Sijui. I don't know. Sina jibu hapo boss.
Wewe ndio unajibu mzee.
Tudili sana na huku, tudili sana na huku. Huku ndio kila kitu huku. Huku bwana ndio tunatakiwa tudili napo sana huku.
Bwana, tukija kwa upande wa moja kati ya vitu vingi ambavyo vinazungumziwa sasa hivi ni kwamba mjini sasa hivi kuna record label ambazo zinafanya vizuri sana. Ukizungumzia kama Key Music, Konde Gang na WCB ni moja kati ya record label kubwa sana. Lakini kuna muda tuliona mlikuwa mnafanya kazi kwa ukaribu sana na Harmonize. Nakumbuka Harmonize ya mwaka 2018 nyie mlikuwa mmoja kati ya wadhamini. Inakuwaje sasa hivi mbona kama ukaribu haupo na upande ule wa kule kwa Konde Gang?
Yeah bro, yani kiufupi sisi hatuchagui mtu. Yani sisi katika hizi kazi hatuchagui mtu. Tunapiga kazi na kila mmoja ambaye anataka kufanya kazi na sisi. Yani sio tu kwamba eti Harmonize kama huku kaenda huku tufanye. Sisi tunachoangalia tu ni maslahi yetu, tuweze kuishi, tumtengenezee kitu kizuri, alizike, mambo yawe fresh bro.
Lakini tangu atoke Wasafi hajawahi kuleta gari yake hapa.
Na nitatamani siku moja ilete ili tuweze kuthibitisha huu msemo kwa kwamba tunafanya kazi na kila mtu. Nadhani anajipanga tu, ipo siku ataleta gari yake na tutaitendea haki. Yeah.
Wanasema sasa hivi Harmonize ndo kama ndo king hivi wa muziki wa Bongo Flava.
Kuwa king atabaki kuwa king tu. Yaani kiufupi watu wanasikiza vitu vizuri. Kama atengeneza kitu kizuri kitasikizwa na watu. Kama hatutengeneza kitu kizuri akisikilizwi. Yaani hata kama mtu akisikiliza ni rahisi sana kuchuja. Lakini kiufupi kazi kama kazi lazima ibaki kuwa kazi kama kazi, yani bro.
Kwa hiyo Harmonize atabaki kuwa king.
Yes, sijakuelewa.
Yaani nimekuuliza kwamba wanasema kama Harmonize sasa hivi ndio mtu ambaye ameikamata industry ya muziki wa Bongo Flava.
No. No, yupo kawaida tu, yupo kawaida, yupo kawaida tu kama wanamuziki wengine. Anapiga kama anatengeneza kitu kizuri kinasikilizwa basi kizuri. Kama anatengeneza kitu yeye mwenyewe akiriziki nacho basi kitakuwa sio kizuri, lakini kazi itabaki kuwa kama kazi. Ya, ieleweke tu hivyo boss.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe King hasa ni nani?
Kwenye swala la muziki nyimbo nzuri unazisikia, kama zinaiti basi hiyo ndo anachukua nafasi hiyo. Lakini kwa nafasi yangu kama mimi napendelea sana nyimbo za watu wote, yani watu wote wa WCB, wote wa Konde Fresh. Nasikiliza tu nyimbo.
Kama hapa anaitwa Harmonize Platnumz na Alikiba anakuwa na show moja.
Sikiliza, tusidili sana kwenye huko, maana huko utanitoa sana.
Bro, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaingia bro. Unagusa.
Nadili sana na huku kwetu huku. Huku mimi niulize bampa la chuma itakaa kwenye gari gani, itakuelekeza ni fresh.
Bro, okay bro. Kama inatokea show ambayo inakuwa King Kiba, Harmonize na Platnumz, inatokea show kwa muda mmoja bro, kama uende sehemu moja na wote wamekupa mwaliko.
Ndio.
Alafu yote inafanyika kwa wakati mmoja. Brother, utaenda wapi?
Diamond
Alikiba na Harmonize.
Kiba na Harmonize. Umeshaanza Diamond, it means uwezi ukaanza, lazima umeshasema wa kwanza, ni wa kwanza Diamond, Alikiba, Harmonize, yani it means yani pale ndio tayari ushafanya selection. Sasa hapo sijajua wewe mwenyewe unataka uende wapi, lakini nahisi kitu kama hicho, maana si umeshataja kwa kwamba Diamond, Alikiba na
Kwa Diamond ni wa kwanza. Kwa hiyo utaenda kwa Diamond kote utazikataa. Ah, basi tunaanza basi Harmonize, Diamond, Alikiba.
sasa hiyo unanichagua, unataja tena wewe, lakini of course ya itabaki kuwa pale pale tu bosi. Kitu kizuri ndio tunapenda kusikiliza yani. Kama umepiga kitu kizuri, hata kama atakuwa ni Alikiba tutasikiliza. Vyote tuna share one love tu yani, peace yani.
Bro, tunaona watu wengi ambao wengi sana ambao wanataka maisha ya kistaa huwa mara nyingi wanapopata nafasi, mara nyingi tunakuona wanaingia kwenye mahusiano ya mapenzi na mastaa wa Bongo Movie, wanamuziki. Kwa upande wako bro, hii imekaaje? Sababu ni mmoja kati ya mtu ambaye unapambana na mnaenda kwenye umaarufu kupitia Rider, Car Painting and Upgrade.
Yaani swali lako unanitoa sana nje, lakini najaribu kurudi ndani. Yaani sisi kiufupi tunataka tushike soko lao wote ambao wanapiga miziki hao. Tumpate Alikiba alete gari lake, tumpate Harmonize alete gari lake, tumpate Diamond alete gari yake, tumpate Wema, tumpate Jokate, tumpate nani, yani wote tunawataka hao. Magari yao tuje tuyabadilishe hapa, afu then ndio utabaki ukweli uko pale pale. Umeona? Yani wote tunatendea sisi kazi, hatuchagui. Bro, na kusisitiza tena mara tena, sisi kazi hatuchagui. Kazi ya mtu yoyote yule sisi tunatengeneza. Yani tunataka tu kibali hapa cha kutengeneza magari ya rais. Ndio tunataka tutengeneze. Yani kwa nini hapa tunatengeneza vitu vizuri watu wanavipenda, inamaanisha watu wengine wasilete. Yani Bongo Movie wote ya welcome mabosi. Yani tunataka wote, tunataka wasanii, tunataka nini? Leteni gari zenu tuzirekebishe. Usitupe gari. Yaani ukiona hata mwaka wa nyuma ilete, sisi tunai upgrade na kaa fresh kabisa, rim, bumper chuma, rangi fresh, seat cover, radio, kila kitu na kutengenezea kitu fresh, yani kinakuwa poa kabisa bro.
Bwana bro, haina noma, asante sana.
Haina noma bro, karibu tena kiongozi.
Oh, lakini unaonekana kama unakwepa kwepa hivi baadhi ya nani?
Nadili sana na huku, ndo maana huko kwingine sijui, ukiniuliza na kwa nababaika sana, lakini of course mimi nadhani yote nimeajibu fresh. Kama kutakuwa na tofauti kidogo tutawiana lazi, lakini ni miongoni mwa kazi kama kazi.
Poa bro, haina noma sana.
Haina noma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.